Ninaitwa Teofora Madilu, nasimamia kitengo cha kilimo biashara kutoka Benki ya Equity. Benki ya Equity ni taasisi ambayo imekuwa ikijihusisha sana kwenye sekta ya kilimo, na kwa muda wa miaka 5 sasa, kuanzia 2021 tumekuwa na dira mahususi ya kuongeza uzalishaji wa chakula nchini Tanzania, na hii imetokana na msukosuko wa chakula ambao umetokana na vita vya Ukraine, lakini pia ile COVID-19 ilipunguza kwa kiasi kikubwa sana upatikanaji wa chakula Tanzania. Kwa hivyo tulipo kwenye maonesho ya Nane Nane, tunavyoendelea kushirikiana na serikali katika kauli mbiu ya mwaka huu kwamba vijana na wanawake ni muhimu, ni ngao muhimu katika kuhakikisha usalama wa chakula Tanzania. Tunaona kabisa serikali inaendana na namna ambavyo benki ya Equity tumekuwa tukienda. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwamba imetambua umuhimu wa vijana, umuhimu wa wanawake katika kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana Tanzania. Sasa benki ya Equity inafanya nini ili kuweza kufikia hilo? Kama benki tumekuwa tukishiriki sana katika nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana na wanawake wanapata access ya mikopo kutoka benki ya Equity. Kwanza tumekuwa tukishiriki katika kuwafundisha kutoa ufadhili wa kwenda kujifunza nje kwenye nchi za Canada, Marekani, Israel. Wamekuwa wakipatiwa mikopo ya kwenda kujifunza kwenye field attachment, ambapo wakirudi wanaleta tija kwenye mashamba ya Tanzania. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na vikundi mbalimbali vya wanawake ambao tumewawezesha kupata mikopo. Kama kipindi cha mwaka jana tumetoa kama bilioni 6 ambayo vimelenga tu kwa wanawake kwenye value chain, yani kwenye zao la mpunga, lakini pia kwenye zao la mahindi, ambapo kwa kiasi kikubwa tumeona benki ikisaidia au wanawake ambao walikuwa hawafikii kabisa na huduma za kifedha, sasa wameweza kufikiwa na huduma za kifedha. Lakini hatufanyi sisi kama Equity peke yetu, tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu wanawake au vijana leo wengi hawana dhamana. Kwa kama hawana dhamana kwa sheria za Kitanzania hawafai au hawapaswi kupewa mikopo. Lakini tumekuwa tukishirikiana na taasisi kama PASI, kama TADB, kama ya African Development Bank ili kuhakikisha kwamba hawa vijana au hawa wanawake tunawatengenezea msingi wa kuweza kukopesheka kupitia kwenye mabenki. Lakini pia tumekuwa tukiwaunganisha na soko. Kama unavyojua, benki ya Equity haipo tu Tanzania, tuko kwenye nchi 6 ukanda huu wa Afrika. Tuko Kenya, tuko Rwanda, tuko South Sudan, tuko Congo na tuko Tanzania. Kwa kiasi kikubwa cha mazao yanayopatikana nchini Tanzania ndio yanayouzwa kwenye nchi hizo. Kwa vile benki ya Equity tuko pia kwenye nchi hizo, kwa tumekuwa tukiwaunganisha na hilo soko ili kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata soko la uhakika. Lakini pia sio hiyo tu, benki ya Equity tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapata elimu inayohusu masuala ya fedha, lakini pia yanayohusu kilimo biashara, kilimo chenye tija katika maendeleo yao. Kwa hivyo, kwa kufanya hivyo, tunaona tunashirikiana moja kwa moja na serikali kutatua swala la umaskini, kuongeza tija ya uzalishaji katika nchi yetu ya Tanzania. Na tuna uhakika mkulima wa kweli ambaye anataka kufanikiwa katika kilimo aifuate benki ya Equity. Mabenki mengi yanakimbia area hii ya wakulima wadogo ni kwa sababu ya masuala kushinda kulipa au kushinda kujipanga au kushinda kupatikana kwa soko kwa mazao yanayopatikana na hawa wakulima. Lakini benki ya Equity tumejipanga kwamba mkulima anayezalisha nchini Tanzania tayari ameshaunganishwa na soko. Hata tunapomkopesha mara nyingi tumekuwa tukitoa pembejeo, hatumpi fedha. Kwa kumpa pembejeo kunamwezesha huyu mkulima aziende moja kwa moja shambani badala ya kufanya mambo mengine. Lakini pia kilimo cha Tanzania kwa sasa kwa asilimia kubwa kinatumia jembe la mkono. Kwa benki ya Equity tumeungana na wadau mbalimbali kama Agricom. Kwa hata katika maonesho haya Nane Nane, wakulima wote wanaotaka kuboresha, kuongeza tija kwenye kilimo chao kwa kununua vifaa vya kilimo, zana bora za kilimo, wanaweza kapita kwenye banda letu la Equity katika maonesho haya Nane Nane, wakaona namna ambavyo wanaweza kapata mikopo ya vifaa vya kilimo bila kuwa na dhamana yoyote. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, mnaweza kupata power tillers katika kipindi cha muda mfupi sana, lakini mnaweza kupata matrekta, mnaweza kupata combine harvest na vifaa vingine vyote vya kilimo ambavyo vitakusaidia wewe mkulima kuweza kuongeza tija. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana. Na katika nchi yetu ya Tanzania tuko kwenye mikoa 7. Tuna matawi 16 kwenye mikoa 7, lakini tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Ukimwona Agricom popote, ukimwona Zana Bora, Ukimwona Mahindra, vifaa vyao tumeingia nao mikataba, unaweza ukakopeshwa na kifaa pekee ndio kikaa dhamana ya mkopo. Kwa karibuni sana.
Niseme tu benki ya Equity katika kuhakikisha inasaidia upatikanaji wa chakula nchini Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla, imekuja na dira. Tuna dira ya miaka 5 ambayo imesisitiza kama benki ya Equity kutoka kwenye subsidiaries zake zote ambazo tuko kwenye nchi sita, tuko Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, South Sudan na Congo, kwamba kwa pamoja chakula kinaweza kikapatikana kwa wingi nchini katika bara la Afrika kupitia Tanzania, na hilo linawezekana kutokana na maliasili tulizonazo zinazosapoti kilimo. Sasa imefanya nini? Kwa benki ya Equity imetenga katika mtaji wake kwamba 30% ya biashara yote tunayoifanya iingie kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa, nadhani unafahamu changamoto kubwa sana ya wakulima wa nchi ya Tanzania ni dhamana, ni masoko. Kwa hiyo benki ya Equity kwa kushirikiana na wadau tumeweza kuwafikia wale wakulima hadi sasa ninavyoongea, kwa mwaka jana tu peke yake tumewafikia zaidi ya 40,000 ambapo tumetoa mikopo yenye thamani ya bilioni 50 ya pembejeo. Lakini tunawafikiaje? Tunafikia kwa kushirikiana na wadau wanaouza zana za kilimo, lakini pia na pembejeo za kilimo. Kwa hivyo wakulima hawapewi fedha mkononi, wanapewa mikopo kwa njia ya pembejeo. Wanapelekewa pembejeo mahali walipo wakiwa kwenye vikundi, ndio wamewezesha kupata vitu kama hivyo. Lakini pia kwa vijana na wanawake, benki ya Equity ndio benki pekee, kwanza ni benki ambayo katika ukanda wa Central and East Africa iliyoanza kuwa na foundation ambayo ni mahususi kwa sababu ya kusapoti vijana na wanawake, yaani makundi ambayo huwa yanapata changamoto kupata huduma za kifedha. Kwa hiyo benki ya Equity kwa Tanzania kuanzia mwaka 2017 tumewezesha vijana zaidi ya 2000 ambao tunawakopesha bila kuwa na dhamana yoyote. Vijana wengi wanatoka chuo kikuu cha Sokoine kwenda kujifunza huko nje, Israel, Canada na Marekani, njia mbalimbali za uboreshaji wa kilimo. Wakiwa wanajifunza, faida na mshahara, posho wanayolipwa ndio wanaolipa mikopo yao. Kwa hivi tunavyoongea tuna vijana zaidi ya 4,000 ambao wamefaidi kupitia benki ya Equity. Lakini pia kwa wanawake, kwa kushirikiana na taasisi ya Mkode ambayo iko Ruvuma, tumewezesha wanawake kukopesha mikopo ya kilimo pembejeo upande wa mahindi. Kama kwa mwaka jana peke yake tumewafikia wanawake 4,600 ambao wamepata mkopo wa thamani ya bilioni 6. Kwa hivyo tumewawezesha kuongeza tija ya uzalishaji kutoka kwenye kiwango cha magunia 10 kwa eka hadi wamefika 30, kati ya 30 na 25. Kwa hivyo tunaona mchango wa taasisi kama benki ya Equity kwenye usalama wa chakula nchini Tanzania ni mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia hiyo dira yetu kama benki ya Equity kwamba tuhakikishe 30% ya biashara yetu iko kwenye kilimo, tunaona tutachangia kwa kiasi kikubwa. Hivi ninavyoongea, mikopo kwenye mabenki yote tukiyajumlisha ni zaidi ya trilioni 25, lakini yanayoingia kwenye sekta ya kilimo ni chini ya 10%. Lakini kati ya hiyo chini ya 10% inaenda kwa wakulima wadogo ni chini ya 1%.